Leo bana ni kama saa 9 dakika 22. Leo bana nimefurahi sana kuwaona vijana wangu. Nyewe vijana wa kanisa ile.
Ya kanisa Moravian Safina.
Bana kifupi hii ni kanisa la Safina mwa ushirika mdogo wa Moravian Safina. Leo kukuwa na sherehe kubwa kubwa kwa kweli, unaona watu wanafurahika kabisa, wana enjoy.
Sikuwa na miti.
Yani kwa kweli, yani siku ya leo, yani furaha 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 mno. Niambie kaka, vipi ibada ya leo umeionaje na kukuwa na tukio gani?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametufikisha wasaa vizuri, ametulinda, ametutunza mpaka wasaa huu. Kikweli namshukuru Mungu, na ibada ya leo ilikuwa ni ibada nzuri sana. Namshukuru Mungu, kulikuwepo na praise team hapo walikuwepo wakimtukuza Mungu na kumsifu Bwana. Na chengine ambacho ningependa kumshukuru Mungu, kulikuwepo na siku ya harambee ya kumtunza mchungaji.
Naam.
Tumemtunza
Kumbe siku ya leo ilikuwa ni special kwa ajili ya kumtunza mchungaji.
mchungaji ya amina.
Barikiwe. Kwa na wewe umetoa mahela.
Nimetoa mahela.
Barikiwe. Naam.
Amina.
Leo ilikuwa siku ya kumtunza mchungaji, nimesikia kwa belief. Vipi na wewe unaionaje siku kuu, unaionaje siku ya leo ya Jumapili iko vipi? Usiondoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya leo naona ni nzuri sana. Kutokana tumekuja wageni, tumepokea vizuri. Pia tunamshukuru Mungu kwa yote.
Wow, kumbe leo kulikuwa na wageni. Kutoka wapi wageni kutoka wapi?
Wageni kutoka mtaa.
Mtaa Pugu alikopo hapa, mchungaji alikopo hapa, wachungaji mbalimbali walikopo hapa kutoka ushirika gani hapa karibuni? Emmaus walikopo hapa, Moravian Mazini walikopo hapa, wakina mama wa Mazini walikopo hapa. Leo ilikuwa ni shangwe na fijo na nderemo kabisa kabisa.
Toka
Naam, nimefurahi sana kusikia kwamba mko mna wageni. Mnapokea vizuri kabisa. Na naona kulikuwa na mankuli leo. Sosi upo.
Kabisa.
Acha bana. Wamekosa neno na msosi pia wamekosa. Nimefurahi sana sana sana. Mimi pia niko mmoja wapo wa kushiriki ibada ya leo. Nimeona make mwisho mwisho ndo nimeona.
Kati.
Kwa kweli kwa ibada nzuri nzuri sana.
Mfupa mtamu kwelikweli.
Hebu niambieni, nyie kama vijana mmefurahika vipi kumtunza mchungaji au endelee au la? Iendelee hii kumtunza mchungaji au la, kama mtaa wa Pugu au kama Safina Moravian hapa au sehemu zingine?
Mfupa mtamu, asikie njaa.
Je, iendelee kuwatunza wachungaji ili wawe vizuri kwa ajili ya kutangaza neno?
Sijala ubwabwa, vijana wachoyo.
Si tulikuwa tunaona ni vizuri kwamba iendelee na itakuwa itapendeza sana kwa sababu inawapa moyo, inawatia moyo wachungaji wetu na katika kumtumikia Bwana.
Ona mtoto anapita na sahani ya nyama ule. Hii mwinda bila hata mjaa. Tuna njaa bana. Nataka ubwabwa.
Naam, kamera naomba unisogelee ili nizungumze mazuri zaidi. Leo bana ni siku ambayo ya pekee kwa kweli. Mtaona matangazo yetu YouTube, katika media zetu, YouTube channel, mtaziona video zetu kwenye mitandao mingi ya kijamii, mtaona matangazo yetu na maelezo yetu na ibada ya siku ya leo nzima mtaziona. Ukiingia BAE GTCO Media YouTube utaona, pia Facebook utaona na Instagram pia utatuona.
Kaka kichwa tu.
Hivyo karibuni sana ushirika wa Safina. Asante sana.